Ratiba tulionayo sasa hivi tunaomba tuitangaze rasmi kupitia vyombo hivi, kwa sababu kuna wanachama ndani ya chama chetu ambao watahitaji kuomba ridhaa kupitia kwenye chama chetu. Yawezekana hawajapata taarifa hizi. Sasa sisi kama sekretarieti ya mkoa wa Mjini tunawatangazia kupitia vyombo hivi ili waweze kufahamu kwamba ni lini wanatakiwa kufanya nini. Kwanza kabisa, kuanzia tarehe 28 kwa maana ya kesho hadi tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka huu ni siku ya kuchukua na kurejesha fomu. Narudia, siku ya kesho, siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi huu wa 6 hadi ifikapo tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka huu 2025, kada yeyote wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameridhia kwenda kuomba nafasi ya kugombea nafasi anaruhusiwa kwenda kuchukua fomu kwenye ofisi zifuatazo. Kwanza, nafasi ya udiwani watachukua kwenye ofisi ya wadi. Nafasi ya ubunge na wakilishi watachukua kwenye ofisi ya CCM wilaya, na nafasi za viti maalum ngazi ya mkoa watachukua kwenye ofisi ya Umoja wa Wanawake wa Mkoa wa Mjini, na wale ambao wanachukua nafasi za uwakilishi udiwani kwenye ngazi za majimbo kwenye viti maalum watachukulia kwenye ngazi ya wilaya, ofisi ya UWT ya wilaya. Sasa basi, nafasi hizo ambazo nimezitaja ndizo ambazo wanatakiwa kwenda kuchukua fomu kwenye maeneo hayo. Muda wa kuchukua na kurejesha ni kati ya tarehe 28 mpaka saa 10 ya tarehe 2 mwezi wa 7. Kwa hiyo katikati hapo lazima achukue, anaweza akachukua tarehe 28 na akarejesha 29 au 30 au tarehe 1 hadi tarehe 2 kabla ya saa 10 au ameshawasilisha ili aingizwe kwenye rekodi kwamba alichukua na amerejesha. Na kipindi akifanya mambo hayo, watendaji wenzetu tumeshawaelekeza, atachukua fomu, ataenda akaijaze na airejeshe. Na masharti mengine na maelekezo mengine atayapata kwa mkurugenzi wa uchaguzi anayegawa fomu kwenye ngazi husika. Sasa ndugu waandishi wa habari, tukaona hilo mlifahamu. Lakini jambo la pili, kupitia vyombo hivi, baada ya kuchukua hizo fomu na kuzirejesha, vikao vitaendelea. Na kwa bahati nzuri taarifa hii ya vikao vinaanza lini viko kwenye ofisi husika ya ngazi husika. Hapa tunachokitangaza ni kwamba wanachama wa CCM sio tofauti na CCM wakachukue fomu kuanzia tarehe 28 kesho hadi tarehe 2 wao wamesharejesha kwenye ofisi walikochukua. Narudia kusema kwamba udiwani wa majimbo watachukua kwenye ofisi za wadi kwa katibu wa CCM wa wadi. Ubunge na wakilishi wa majimbo watachukua kwenye ofisi ya CCM ya wilaya mahali anakoishi huko. Nafasi ya viti maalum udiwani watachukua kwenye ofisi ya UWT, yani Umoja wa Wanawake wa CCM wa Tanzania, kwenye ofisi ya ngazi ya wilaya. Kwenye nafasi za uwakilishi na ubunge ngazi ya mkoa, hao watachukua kwenye ofisi ya Umoja wa Wanawake mkoa. Na wale ambao ni wale ambao uchaguzi wao utafanyika kitaifa, kwa maana jumuiya ya wazazi na wale wa vijana kwenye mkoa mjini watachukua kwenye ofisi ya umoja wa vijana, kwa wale ambao ni rika la vijana kwa mujibu wa katiba yetu, kwa umri wao. Si kwamba na miaka 45 unakuja kuchukua fomu, hapana. Ni kati ya miaka 18 kwa maana 21 kwenda kugombea kwa kisheria, sio 18, 21 mpaka kufikia kwenye umri ambao kwenye chama mwisho ni miaka 40. Wanajua utaratibu huo. Kwa hiyo watachukua kwenye umoja wa vijana kwa level hizo zote tatu, na wanatakiwa wenyewe warejeshe hivyo hivyo kwa muda uliotajwa. Vikao vitaendelea na ratiba za vikao ziko kwenye ofisi husika. Tumeona tuitangaze hili, lakini baada ya kuyasema hayo kwa ratiba hiyo, kabla mjauliza maswali, tunatoa rai kwamba kwa wale wote wanaohitaji kugombea nafasi, asiwepo mtu yeyote, kikundi chochote kitakachoweza kumzuia mtu kwenda kuchukua fomu ama kumtisha kwa hiari ama kwa namna yoyote ile. Kwa ibara ya 14 ya katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi imetaja haki ya mwanachama. Kwa hiyo ana haki ya kugombea. Kwa hiyo mwanachama huyo anayo haki kwa mujibu wa katiba hii kwenda kugombea nafasi yoyote ndani ya chama chake kwa sababu ni mwanachama sahihi. Kwa hiyo asije akazuiliwa ama kutishiwa kwa namna yote ile. Kwa na sisi tunaeleza haya kupitia vyombo hivi vihabarishie kwamba mwanachama yote anayo haki ya kuchukua fomu. Hilo la pili. Kila tatu, tunatoa rai sisi kama sekretarieti ya mkoa kwa wale wote ambao wataenda kuchukua hizo fomu, ni marufuku kualika kundi la wapambe kumsindikiza kwenda ofisi ya CCM kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa kwa mgombea. Ni marufuku. Kwa namna gani? Ukiwa na maswali mtanihoji. Kwa nini asiende na wapambe? Na ili msiniulize maswali niwaeleze kabisa. Ndani ya chama anaenda kuchukua yeye kama yeye ili apate ridhaa ya wapiga kura, hivyo anatakiwa yeye aondoke yeye kama yeye. Akishamaliza siku akiteuliwa na kikao chenye uteuzi wa mamlaka ya mwisho kwamba ameteuliwa kwa mgombea, sasa hapo chama kitakuwa imejipambanua kumpeleka mgombea kwenye Tume Huru ya Uchaguzi kuchukua fomu kwenye dola. Kwa ndani ya chama hatuna makundi kwamba mimi na mapikipiki, hapana. Ni marufuku, sio ombi, ni marufuku. La pili, wasitumie misafara ya magari, pikipiki, baiskeli ama ngoma na matarumbeta kwenda kuwasindikiza kuchukua fomu, kwa maana ya shamra shamra ndani ya chama hatuzifanyi. Yeye hajawa mgombea, yeye ni muombaji. Kwa hiyo muombaji huwezi kuondoka na msafara mkubwa, unamtisha mwenzio uonekane ndio unapendwa. Hapana, ni maelekezo ya chama, na endapo kama mtu akikiuka utaratibu huo, chama kimeelekeza, ama kwa makusudi ama kwa kujua, utaratibu wa kinidhamu utachukuliwa dhidi ya yule atakayekiuka. Kwa hiyo haya tumeyatangaza kwa sababu kuna wengine watasema mimi sikusikia, mimi sijaambiwa. Kupitia vyombo hivi ninaamini hapa mkoa mjini tuna vyombo vyote. Kuna local radios, kuna TV, kama hata angalia kwenye TV taarifa za ndani atazisikia tu. Na niwaombe wanahabari, mnatekeleza vizuri ilani yetu, basi na nyinyi mfikishe habari hizi, msitangaze vizuri, ikiwezekana mara tatu tatu. Na baada ya kuyasema hayo, baadaye mwenye idara ya hamasa ya kusema mambo haya ni idara yangu ya uenezi, ataingia kwenye vyombo hivyo kuweza kufafanua zaidi kwa wale ambao watasikia leo wala kesho. Atakuja kwenye vyombo vyenu ili aweze kuhabarishia akiwa anaelekeza na makatazo haya kwamba usiende na wapambe wala msafara magari wala matarumbeta kwenda kuchukua fomu. Amuka wewe peke yako kwa hiari yako, iwe matarumbeta, iwe Malindi, iwe Kwahani, iwe Chumbuni, iwe Shauri Moyo, iwe Amani, iwe Magomeni, iwe Kikwajuni, iwe yani ni marufuku. Unajua maana ya marufuku? Yani ni impossible, not possible, impossible if not impossibly. Yani haiwezekani. Yule kama yupo nenda kamwambie. Na ndio maana kupitia vyombo hivi na wenzetu kule walishaelekezwa, jamani, unaenda kuchukua fomu nenda. Maana kikundi hakiwezi kuchukua fomu, sisi hatuna sakosi. Wewe unaenda peke yako ndio. Mwanachama hawajasema wanachama anaenda kuchukua, mwanachama anaenda kuchukua fomu. Ni maelekezo. Kama kule kama tarumbeta kuna mtu alikuwa anataka kufanya hivyo, wewe ndio umesema mwandishi wa habari, mimi sijathibitisha, ila umenisaidia kwamba kuna mtu wa namna hiyo na sekretarieti imesikia. Kama yupo mpambe yeyote ama mtiania anataka kwenda kuchukua fomu kwa kwenda na waandishi wa habari, siyo kazi yake. Akachukue fomu, akishachukua fomu arudi akajaze yeye nyumbani mwake. Akiona hata mke wake anamsumbua, awe pembeni kule, yeye ajifungie chumbani ajaze, alafu airudishe. Kwa hiyo hao tunawasihi wasifanye hivyo kwamba wataondoka na wapambe wao, huo msafara utulie huko huko nyumbani, wautunze. Siku akiteuliwa akiwa mgombea, msafara huu sasa uanze. Kwa sasa hapana, tunataka msafara baada ya kuteuliwa na vikao vya mwisho, huyo ndo mgombea ambaye anaingia kwenye vyombo vya nini, vya dola. Hiyo ndio misafara itatumika, na ndio maana chama kimeweka utaratibu Kwamba ndani ya chama hatuoni sababu ya kuoneshana nani na watu wengi, ni sisi wenyewe hawa. Kwa hiyo na yeye awe na busara. Ndio maana endapo kama akifanya hivyo, na nimeshatangaza kwenye vyombo vya ndani ya mkoa na nje ya mkoa, nadhani kila mtu atakuwa anajua, endapo kama akithibitika, basi kanuni zitachukua utaratibu wake, kwa sababu atakuwa amekiuka. Kwenda yeye mwenyewe nipigeni picha nachukua fomu, ile jambo la kawaida, sio na nyie msiende. Na mimi kupitia vyombo vyenu msiende. Na nyie mkienda na nyie nitawabana, kwa sababu zipo sheria za uandishi wa habari kwamba wewe umeenda kule utabalance vipi story hiyo. Na nafikiri nadhani nyie waandishi wa habari mna shule zenu. Kwamba wewe ukiingia kwenye chama, na niwaombe, mkurugenzi wa uchaguzi ni katibu, kwa maana si secretariat. Usije ukafanya jambo lolote bila kupitia kwenye secretariat, kwa maana ya katibu husika. Ukienda kinyume na hapo, na tutakushtaki na chombo chako. Zipo sheria za uandishi wa habari, na tuelekee kwenye uchaguzi, zipo sheria za vyombo vya habari kwenye uchaguzi. Kwa hiyo na sisi kupitia vyombo hivi, akikuita usiende, chukua hela yake tia mfukoni, mwambie mimi naumwa, ukarudishiane hela, kwa sababu utamharibia. Wewe unataka hela lakini utamharibia. Na bahati nzuri ni maita yote mkoa mzima mjini mko hapa. Sasa ataja atakuja kukuchukua shehe kwamba nenda ukanipigie picha wanione nimechukua. Hapana, na tumezuia, na ni maelekezo ya chama, marufuku. Sasa kama anahitaji kujipambanua, basi akajifungia chumbani mwake kule, jamani, mimi nimechukua fomu humo ndani. Na tukimjua pia kwa chombo chako, na tutakushtaki kwa sababu umekiuka maadili ya uandishi wa habari. Na kupitia kauli hii na kikao hiki cha secretariat ambacho tumeitana hapa, vyombo vya habari tuombe sana msiende, tusubiri watakapoteua wagombea wa chama chetu. Sasa njoni, tutawaita kusudi tutangaze duniani kwamba sasa mgombea wa ubunge ama mwakilishi ni hawa. Kwanza kuita waandishi wa habari kwamba unamtangazia nani unaenda kuchukua fomu. Fomu ni ya kwako mwenyewe, umeshakaa na kabineti yako nyumbani kwako, wanakusomea dua, kama ni sala, unaenda kuchukua fomu. Kwa hiyo kwamba yeye anaita waandishi wa habari, na ndio maana mazoea na nyie msiende. Kupitia vyombo hivi asiende, yani kwa mtu anayejitambua, anayekinai maadili. Na ndio maana katiba yetu imetuambia hapa hapa, tunayo hapa kwamba atakuwa na tamaa. Ndio maana katiba yetu ya CCM ya mwaka 77 ibara ya 17 1 na 2, moja inasema awe ni mtu aliyetosheka na asiwe mtu aliyetawaliwa na tamaa. Sasa kama ana tamaa ya kutaka kutangaza kule wanakuzuia usifanye, enda kufanya, atakuwa amekiuka nini? Masharti. Sawa jamani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, akiwaita kule nyumbani, labda angekuwa ni mbunge ama mwakilishi anasemea masuala ya maendeleo, hiyo ni sawa. Lakini kwa sababu mambo yote maisha sasa hivi ni wagombea waombaji, anafuata masharti ya chama chake. Naamini ni waelewa. Walikuwa wengi wamejipanga hivyo, lakini chama kinapoleta utaratibu, bahati nzuri viongozi wetu na hususan wanaoomba wanaelewa vizuri sana kwamba ni makatazo ya nini ya chama chao. Sidhani kabisa kwamba utakuwepo na mtu atakuita nyumbani kwake alafu anze kusema mimi na nani. Hapana. Kutangaza nia ya kugombea nafasi imeainishwa katika kanuni zetu, ipo. Kutangaza nia, anatangazia wapi? Anayesema jamani, na mimi kipindi hiki natarajia kugombea nafasi ya ubunge ama uwakilishi, sio kosa kwa mtu ambaye anakiuka, kwa sababu tunachokwenda nacho ni hiki hapa. Hii ni kanuni ya nini? Ya uchaguzi. Imetoa masharti ya mtu anaenda kuomba nafasi kuelekea kwenye uchaguzi ndani ya chama. Lakini hivi vitu vyote hivi vimetoholewa kutoka humu, kwamba mwanachama ni nani, sifa za mwanachama, miiko ya mwanachama iko humu. Kwa hiyo ndio maana tukasema kama kuna mtu anakiuka katiba, kanuni itakuja kumubana ya uchaguzi. Ikitoka hapa kusudi asifike kwenye vyombo hivi vya dola. Sifa ya kwanza katiba imetema ikazalisha kanuni. Kanuni hii ni ya uchaguzi. Ukikiuka humu ndani tunakubandika kwenye kanuni za maadili, kwa maana nidhamu, wewe huna nidhamu, utabanwa kwa mujibu wa kanuni kupitia vikao. Hivyo hutakuwa na sifa za kuingia kwenye kanuni za uchaguzi, hutaenda kuteuliwa wala kugombea. Kwa mantikio, kwa wanaochafuana ni binadamu. Sisi chama chetu tumezuia, hakuna kuchafuana kati ya wanachama na wanachama. Na hata tukienda kwenye vyombo vya dola, uchaguzi ndani ya dola, CCM chama ambacho kinaishi miiko yake hakitaweza kumchafua mtu. Sisi kazi yetu ni kuelezea sera, ilani yetu tuliyotekeleza, na sasa tunaenda mpya ambayo tumeiandaa, tuwaambie watu tuliyoyafanya, tunatarajia kufanya nini mkitupa ridhaa. Sio kumtaja mtu kwa ubaya, kwa uzuri, hapana. Tunataja mazuri ya chama chetu, ya serikali yetu. Tunaenda kuchukua dola ili dola iweze kufanya kazi zetu.
Lazima tujipambanue kwa kazi zilizofanywa na serikali ya CCM. Tuliwapa ilani. Hapa tunaenda kuwapa ilani ni madiwani, wabunge, wawakilishi, na mkubwa wao ni Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa Zanzibar. Hao ndo tumewapeleka serikalini, ndio maana tunapeleka kwenye kanuni za uongozi katika vyombo vya nini, tunawapa kuwa viongozi kwenye vyombo vya dola. Kwenye chama humo viongozi wakuu wametajwa. Unaweza kumkuta ni mwakilishi, ni kiongozi huku, humu kuna viongozi wanaomsimamia yeye ambaye yuko. Na ndio maana CCM 2025 mambo iliyofanya serikali imefanya kazi ile kwa kufata muongozo, kwa maana ya syllabus. Lazima syllabus itoholewe, ni lazima ipatikane mpango na mpango utekelezaji wake, ili walaji wakubali kwamba ilani ile inatekelezeka, tuwachague tena. Na ndio maana sisi hatutaweza kuchafuana. Kwa hiyo ni miiko, na endapo kama kitokea mtu wa namna hiyo atakanywa kwa mujibu wa kanuni za Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa hilo halipo. Akipatikana atadhibitiwa kwa utaratibu wa kanuni zetu.
Sasa bado
Naam.
tarumbeta, vurugu, mjadala ya watu wamesururu na kumsindikiza mtia nia.
Iko ya chama chake, sifa za mwanachama. Kwanza, kwa faida yenu, sifa ya kwanza mwanachama ni wanachama wake. Wanachama wake sio yena yena, wanachama wake kwa maana kwamba ana identity, kwa maana ya kadi ya wanachama. Huyo ndiye mwanachama aliyetajwa kwenye ibara ya 14 kwamba anayo haki kama mwanachama. Wanachama ni kadi. Hiyo ya kwanza. Zingine tutasema sifa za nyongeza. Hizo sifa za nyongeza za wanachama wake zitapatikana kwenye vikao vya upembuzi na uchujaji hadi uteuzi. Jambo la pili, kuna wale wanaotoka upinzani. Kutoka upinzani ni sahihi kwa sababu tunavuna. Sifa ya kwanza ni kadi ya wanachama. Kama ametoka upinzani jana ama ametoka juzi, katiba yetu iko wazi kabisa. Anaweza akatoka kwa sababu ya kufuata kitu fulani ama kwa hiari yake. Chama chetu kina vikao, kimepitia kule, kimewachuja. Kama wanatosha kutoka kwenye kamati ya siasa ngazi ya tawi aliko yeye, itapitia, itamfahamu, itakieleza kikao kinachofuata, alimradi ana kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kama hana kadi ya Chama cha Mapinduzi na ametoka chama kingine, huyo si mwanachama, huyo ni mkereketwa, mpenzi, mshabiki wa chama chetu. Siku ni chache blaza, siku sio chache. Hata siku ya kwenda peponi hakuna mstari kwamba mnakaa siku ngapi mwende peponi. Siku zinatosha kwa sababu tarehe 28 siku moja ya kazi ni 9, lakini masaa 12 tumewapa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka kufika saa 10. Tunaamini kama anachukua kwenye jimbo, sidhani kabisa kwamba yeye anakoishi ni kilomita 800, huyo atakuwa ana jambo lake tu. Siku ni nyingi, 28, 29, 30, tarehe 1, tarehe 2, siku 5 zinatosha. Ni kwa sababu tunaendana na ratiba iko hivi. Tumefanya hivyo kwa sababu wakati mwingine huwa tumefanya kama wiki moja, kama ni ndani ya chama, tukiunda chama ndani ya chama. Sasa tunaunda chama kwenda kwenye dola kwa sababu ndo kwenye tume. Tume ina ratiba yake, sisi chama lazima twende. Sisi tuna mpango mzuri Chama cha Mapinduzi, kama unavyoona ninavyong'aa kama kijana, kwamba atachukua fomu, wataenda kumujadili, watarudisha majina, yapigiwe kura, alafu yajadiliwe, akateuliwe. Huyo ndo mgombea. Na ndio maana tutafanya ndani ya siku hizo 5 zinatosha. Na ndugu zangu waandishi wa habari, niwaambie, kesho yawezekana robo tatu watachukua fomu, kwa sababu wanajua utaratibu wa chama chao. Si kwamba wanaenda kuwahubiri watu, jamani, mnaonaje mkichukua? Walishajipanga. Na hata na nyinyi waandishi wa habari, chukueni fomu kama una kadi yetu, chukua fomu, ni haki yako. Jambo la mwisho kwa swali lako uliouliza, majimbo mengine hayajatangazwa na yakitangazwa, nakushukuru kwanza umesema mengine yametangazwa, mengine hayajatangazwa. Kwa kuwa tume ndio inatangaza, itaweka tena utaratibu ndani ya chama.